Ebane, ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari na burudani. Sasa kabla sijasema lolote, naomba nikusikilizishe Roma akizungumza hapa. Kuna ushauri mkubwa sana ambao Roma ameutoa kwa Watanzania kwa ujumla. Hebu kwanza msikilize, then nitakwambia neno.
Kumbe hivi vitatu vilikuwa vitatu. Oya, umeshawahi kuona ule msemo hivi, ile kwamba unapomnyoshea mtu kidole kimoja, kumbe hivi vitatu vilikuwa vitatu. Inakuwaga hivi, wewe unapomnyoshea mtu kidole kimoja, hivi vitatu kumbe vinakurudia wewe hapo. Huo msemo tunautumia sana siku hizi kwa wasanii wetu, wanamuziki wetu. Madhaifu tunawasema wanamuziki wetu, wasanii wetu, hata sisi watu wa kawaida ambao tuko kwenye fields nyingine tofauti na music, tuko kwenye professional nyingine tofauti na mambo ya muziki, mambo ya burudani, tunasahau madhaifu ya hao wanamuziki. Hata sisi hapa pia tunayo, na pengine hatusemwi na mtu yoyote. Kuna hii tabia ambayo sasa hivi ndo kama inakithiri sana ya kwamba wanamuziki wanasemwa sana, wanamuziki wetu wa Tanzania wanasemwa ama tunasemwa sana kwamba hatuvuki boda, mziki wetu haupenetrate katika mataifa mengine nje ya boda zile za maskani Bongo, katika kesi ya kwamba pengine mziki wetu haui popular au sisi hatui popular katika mataifa wenzetu, manchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, Nigeria, Afrika pamoja na Ulaya na Marekani na manchi mengine Asia kote huko, haui popular pengine kama wasanii wengine. Lakini pia recently kumekuwa kuna hii ya kusemwa sana kwamba hatufanyi vizuri hata kwenye matamasha. Kwanza hatualikwi, mosi. Pili, hata tukialikwa hatufanyi vizuri, hatujazi sana. Na hapa ndo tunakuja kwenye point yangu ninayotaka kusema kwamba tumekuwa tukiwa compare sasa wanamuziki wetu pamoja na wanamuziki wa mataifa mengine mbalimbali, hususani Nigeria, Wapopo. Tunalinganishwa sana na Wapopo. Fulani mbona ameitwa kule kwenye show, huyo mbona haujaitwa? Fulani mbona amejaza kwenye show, huyu fulani hajajaza. Mbona Nigeria wako wasanii 15, 10, 20 huko, mbona wabongo hawapo? Au wako yuko mmoja tu au wawili au watatu au wanne? Kwa nini? Kwa nini? Kumekuwa kuna huu mlinganisho kati ya Nigeria pamoja na sisi wa Tanzania. Watu wanasahau wakati wanaonyesha kidole kimoja au wanamuziki, vidole vitatu vinawarudia wao. Nitakupa mfano mmoja. Umeshawahi kuona let's say mtu kama mwanasheria, lawyer mmoja hatari kabisa, mnyama kabisa, jamaa ndo field yake. Huyu jamaa utakuta labda yuko busy sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course kwenye mitandao ya kijamii ndo sehemu pekee ambayo tunaweza tukapata feedback na hizi comments. Jamaa yuko busy sana, very aggressive kwenye mitandao ya kijamii, ana kipaka kuhusiana na wasanii wa Bongo. Wasanii wa Bongo mieyusho sana mwanangu. Yaani wasanii wa Bongo hawezi kutoboa mbele hata kidogo. Cheki Wapopo wanavyowapiga bao mwanangu. Wapopo wanashambulia mwanangu, wako 10, 15 mwanangu, ughaibuni huko wanakinukisha makolabo daily, wanapiga mashow, wanajaza fan base kubwa, wanauza mziki wao. Bongo kuna wasanii, wasanii watakuwa Bongo. Jamaa field yake ni lawyer, ila ndo anawasagia kunguni wanamuziki wa Bongo. Nakupa mfano mmoja kwenye hiyo kesi. Ughaibuni huko ukiwa una issue yako, let's say unataka ufanyeje, labda una mamikataba yako unataka nini uchezeshe, una kampuni unataka ufungue whatever, ama una likesi lako nini unataka ulipeleke front. Ukiwa unatafuta lawyer, no disrespect, lakini hii ni real. Ukiwa unatafuta lawyer utaambiwa hapo town mwanangu kuna lawyer mmoja mzungu ana ofisi zake hapo kati, yeye anasaidia sana watu. Jamaa afu mnyama, yani afeli kesi mwanangu, kila kimeo ukimpa anabutua. Sema tu ana gharama gharama, lakini mnyama. Tambua kuna mzungu. Ukichekecha ukichekecha tena kwenye 1 and 2, tambua kuna jamaa mmoja mwanangu, let's say kama kutambua kuna Marekani huyo hatari mwanangu. Anasaidia sana watu, bonge la lawyer mwanangu. Yani alishashinda kesi ya design hii kwenye mamikataba nini, anasimamia vizuri, utambua Marekani. Ukichekecha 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 tena utambua mwanangu kuna mpopo huyo ndo hatari. Yani jam lake hatari mwanangu, wateja wakauki. Ana wateja wengi sana mpopo huyo Mnigeria mwanangu, kashasaidia sana watu weusi wa Afrika, amewasaidia sana. Ni nadra sana na ni ngumu sana kusikia bwana kuna lawyer mbongo. Mbongo huyo mwanangu hatari, mtoto wa Ilala huyo mwanangu ana miaka 15 hapa hivi nini, ngumu sana, utatafuta kwa tochi. No disrespect. Wapo lakini sio wengi Ukikompea na hawa wa mataifa mengine hususan Nigeria, hilo hilo taifa ambalo huyo lawyer ndo anawakompea wanamuziki wa Tanzania na hilo taifa. Kumbe yeye kwenye field yake kuna hiyo hiyo changamoto kwamba kwenye field ya mchongo anaopiga yeye wapopo ni wengi kuliko wa Tanzania. Ananyosha kidole kimoja kwa wanamuziki, vitatu vinamrudia yeye. Halioni hilo na watu wamsemi au wamsimangi. Achana na hiyo, mimi naumwa jino. Linaniuma, si unajua maumivu ya jino? Mfano tu, sio kama naumwa kweli, niko fresh. Natafuta doctor. Same case. Tafuta waya, piga konga moja kwa mwanao, mwanangu na kesi. Ah bwana, jino. Hatari mwanangu, na jamaa huyo anaitwa nani sijui Muhindi huyo. Huyo noma mwanangu. Yaani huyo mwanangu umefumba mdomo tu, kashajua kwamba unaumwa jino bila hata kufungua kumuonyesha. Hatari huyo Muhindi. Sema tu ana gari bei zake, lakini mnyama Muhindi. Dokta wa jino. No disrespect. Sio kama wabongo hapo wapo, lakini huwezi kuwalinganisha wengi kama huyo Muhindi utakaotajiwa. Lakini utakuta mtu field yake ndo udaktari. Twitter hilo profile picture kaeka, kavaa koti lake jeupe nini, kapendeza, anasaga sana kunguni kwa wanamuziki. Ah, wanamuziki wa bongo, mcheki Wizkid mwanangu alivyopiga nyomi. Hatari. We dokta, mbona upigi nyomi kwenye goli lako? Yaani mbona upigi wateja 20, 30, 50 kwa siku? Lakini yupo dokta wa taifa jingine, mahali huko wapi, Nigeria au Mpopo, anapiga hilo nyomi. Kwa hiyo dokta yule na koti lake jeupe, no disrespect, na naheshimu wote, tunapeana tu challenge. Naweza nikawa sahihi au sio sahihi, it's just a challenge. Dokta huyo huyo ndo pale Twitter, kumbe ananyosha kidole kimoja kumuua mwanamuziki wa bongo, vitatu vinamrudia. Kumbe madhaifu anakutana nao yule mwanamuziki ambaye anasema apigi nyomi kwenye show, anamcheka. Kumbe hata yeye kwenye field yake apigi nyomi. Kwa siku mteja mmoja au hakuna kabisa dokta hivyo. Bora hata kwenye muziki labda amejitahidi. Ughaibuni huko ambapo tunalinganisha wanamuziki wetu wa nyumbani pamoja na wanamuziki wa Nigeria. Kwa hiyo kumbe changamoto ipo kwenye muziki, kwenye sheria ipo. Kwenye nini? Kwenye mambo ya udaktari. Mimi na washikaji zangu wengi sana kwenye industry ya Bongo Movies, wengi sana, almost wote. Wanangu sana na wakubali na wapenda na fuatilia kazi zao sana, lakini kuna zile unakutana na mwanao mmoja kwenye hiyo industry ya Bongo Movie nini, au sister du mmoja mnakaa naye hivi, noma, hebu kuulize hivi nyinyi mnakuwa wapi? Mbona kama wasanii wa Bongo hivi wana muziki, mbona kama hamtoboi hivi kama wenzenu akina Burna Boy, Wizkid, Tekno, wana majina yao kama matatu manne, cheki wenzenu wanavyopiga manyume, wanauza mwanangu mastream hayo kama yote. Hivi nyinyi si mtakufa maskini? Bongo Movie anakuambia hivyo. Ingia Netflix. Afu nitajie matambara 5, 7, 10 ya kibongo. Nitajie tu matambara 7, 8, 10. Sina uhakika kama yapo kwenye Netflix, moja ya platform kubwa ambazo zinaonyesha matambara ulimwenguni. Lakini yule anajisahau kwamba wenyewe kwenye field yao hamna movie yao iliyoingia pale, lakini nenda kahesabu matambara kutoka Nigeria katika hiyo hiyo platform ya Netflix, utakutana nao mangapi? Bongo Movie anamnyoshea kidole mwanamuziki wa kibongo, anasema anafeli wapi yule? Anasahau vitatu vinamrudia yeye. Tena pengine yani vitatu vikurudia maana yake usikute ndio umefeli zaidi ya hichi kimoja kinachompoint yule. Njoo kwenye ma media house. Yani huko ndo kabisa. Kwa sababu huko ndo tunakutana na presenters, kaka zetu na dada zetu ambao wanatuhoji. Ndio swali kubwa la presenters wetu. No disrespect, wana support kazi zetu, shout out kwenu, muishi sana. Challenge tu. Mtangazaji anakuuliza hilo swali. Mimi nakumbuka siku moja kuna mtangazaji mpaka leo sina mahusiano mazuri kwa sababu tu katikati ya interview kipindi hicho Darassa anafanya vizuri sana na ile muziki na maisha na Ben Pol. Akaniuliza, hivi nyinyi mnakuwa wapi mwana? Mbona hamfanikiwi kama Darassa alivyofanikiwa? Obvious, katikati ya interview ukiulizwa swali kama hilo kibinadamu inaweza kama ikakutoa kwenye mchezo hivi, nategemea na akili yako unajibuje. Mimi nikamwambia, kwani bro unakwama wapi? Mbona kama Millard amekuzidi hivi mafanikio? Yule jamaa brother alikechi baada ya jibu hilo. Hata interview haikuwa tena nzuri kuanzia hapo. Yaani unajua zile ushajibu hivyo ndo hata muda hujaisha. Okay, kwa cha mwisho cha kumalizia nini? Nikajua brother akaketch na mimi nikamwambia poa, link kwenye bio, na hatukuelewana vizuri. Kumbe aliumia kwa jibu langu lile. Maumivu aliyoyapata ndio maumivu ambayo mwanamuziki naye anayapata tunapoleta hii milinganyo, sana sana katika lugha ama approach ambayo sio nzuri. Approach ya kibehi, ya dharau, inamdisappoint yule mtu. Hiyo ni kibinadamu tu, na shida ya kujieleza sana. Kwa hiyo presenters wetu Wanatuuliza sana hilo swali na kutuchallenge sana, hivi nyinyi mnakwama wapi? Mnafeli wapi? Mnashindwaje kujaza manyomi? Mnashindwaje mziki wenu kuuvusha kwenda kule? Presenters wengi ndoto zao kubwa ni wao kufika mbali katika career yao. TV stations, radio stations, ma platform makubwa ya entertainment yapo huko ughaibuni kwa wenzetu. Ukienda katika hao ma TV station, katika ile let's say nini ile nini body members au top leaders wale, ukienda kuangalia zile top leaders ukosi mpopo. Ukienda kuangalia staff wengineo, staff members, wafanyakazi wa kawaida, ukosi wapopo wengi, lakini Mtanzania unaweza ukamtafuta kwa tochi na sio unaweza ukamtafuta. Yani twende huko kwenye ma TV, twende huko kwenye machannel yao, ni ngumu kumpata Mtanzania, ila wapopo utawakuta, utamtafuta kwa tochi mbongo. Kwa kumbe kwenye field hii ya utangazaji kwenye hizi media house, kumbe pia napo kuna changamoto. Kumbe wao nao pia hawavuki boda, lakini wao nao wananyoshea kidole wanamuziki. Mnafeli wapi? Mnakwama wapi? Vitatu vinawarudia tena. Hii ina faida kwa sababu hata mataifa mengine kama wa Nigeria wamefanikiwa kwa sababu hiyo. Haya machannel makubwa haya ma media house makubwa ambayo ndo yamewapushi mpaka kuwatangaza yana wapopo wengi. Sasa sisi tungekuwa tuna watangazaji wetu wa kibongo let's say watano, sita, saba wamefika katika hizo media kubwa, unafikiri hawatapiga machupa yetu? Kwa hiyo presenter, mtangazaji anahisi mwanamuziki ndo anastahili kufika kule na anakosea sana alipofika, bila kuhisi kwamba hata yeye pia anastahili kufika kule kama wenzetu wa mataifa mengine walivyofika. Kwa hata kumbe kwenye field hii ya utangazaji kwenye ma media house nako kuna hiyo changamoto, wapopo ni wengi watangazaji. Achana utangazaji, njoo hadi kwenye DJs wa radio. Hey, angalia, sikiliza maradio ya ughaibuni, DJs wanaopiga mziki ama katika kumbi za starehe DJs wengi wanaopiga mziki. Compare, fanya huo mlinganyo kati ya Watanzania na wapopo, utaona wapi ni wengi. Lakini ma DJ pia nao pia wanajisahau, kanao kupiga nao story kidole kimoja kwa wanamuziki, hawajui kama vitatu vinawarudia. Na hauwezi kusema kwamba hapana, mimi ndoto zangu niwe local tu hapa hapa nyumbani. If that's the case, basi hata kuna wanamuziki nao pia ndoto zao wawe local tu. Show Shilombo, show Nyarugusu, show Masasi, unarudi nyumbani na kibunda unatulia. Hawana ndoto za kwenda abroad. Tusinyoshe kidole kimoja kwa wanamuziki tukasahau hivi vitatu vinaturudia. Promoters, nenda ughaibuni, hesabu promoters wa Bongo. No disrespect, wapo, lakini sio wengi kama ukikompare na promoters wanaotoka mataifa mengineo. Jamaa wameanza hizo harakati, hizo movement back in the days huko miaka 10, 15 iliyopita, lakini utakuta kuna promoters wengine pia kwenye ma interview wakipewa mic wakaulizwa, wananyea sana wanamuziki, wanasahau kumbe wenyewe pia ni jukumu lao, kumbe wenyewe pia wako wachache katika hiyo field, ila wapopo wako wengi, wananyoshea kidole kimoja kwa wanamuziki, vitatu vinawarudia. Njoo kwa wacheza mpira. Of course.
E bana, hayo ni maoni ya Roma Mkatoliki ambaye tunajua kabisa naye anaishi ughaibuni. Nini maoni yako pia dondosha hapo, then tajibu kila comment. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.